Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du. Qala tabaraka wa ta'ala, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi safa. Mwenyezi Mungu anawapenda wanaopigana jihadi wapigane kwa safu. Hiyo ni jihadi vitani, mwiko safu. Tukiwa msikitini, ikiwa tumetoka hoko tuliotoka kuwejea nyinyi, huwa ni sawa mtukurubie, tuwe karibu, mtupe nishati, tujue kweli kuna watu wametuomba tuwe nao, na sisi tumekaa karibu nao, tumekaa kwa safu. Huzidisha nishati na humpa ule mwenye kuzungumza ahisi kwamba kuna watu kweli wananitaka, kuliko kuketi mbalimbali. Kwa hivyo ni vizuri tukurubie, tuwe kitengo kimoja, safu ya kupendeza ya kutia nishati. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad khatamin nabiyyin wa qaidil ghurril muhajjalin salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, vifungu vingi vinavyofuatia kuja kwetu, tumekuja na uchofu wa kutupasa sisi tupumzike kwanza hiyo, lakini kuona kupasa kwetu kuonana na ndugu zetu, angalau tusalimiane, tuambiane moja mawili, la tufanya hata tukiwa na uchofu, tusahau ule uchofu, tuje kudirikana na nyinyi. La kwanza. La pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, la an yahdiya bika Allahu rajulan wahida khairul laka min ad-dunya wa ma fiha. Mwenyezi Mungu akakuafikia akaongoka mmoja kwa sababu yako, ni bora kuliko dunia na zilizomo ndani ya dunia. Bila shaka insha Allahu taala sote tumeongoka, lakini uongofu ni mrefu, ni mwingi, umekusanya mambo mbalimbali. Kile ambacho kwamba hujakifahamu vizuri Ukakifahamu basi umeongoza. Wa ila sote walillahi alhamdu ni Waislamu, tushangoka. Tatu, kuna kitu chaitwa kuchunga mnasaba, kuchunga kilichonasibiana. Maana yake ni kuzungumza kitu ambacho kwamba kimeelekea kuzungumzwa kwa wakati wake. Tuseme sasa tuko milango ya Ramadhani, basi imeelekea tuzungumze mambo yaliyofungamana na Ramadhani. Tuzungumza kitu ambacho kwamba kimestahiki kuzungumzwa kulingana na wakati wake. Siku ya Juma, zungumza masala ya Ijumaa. Mfungo sita, kuna mambo ya mfungo sita. Rajabu, kuna mambo ya Rajabu. Shabani, kuna mambo ya Shabani. Ramadhani, kuna mambo ya Ramadhani. Hapo takuwa wewe ni mzungumzaji ambaye anajua kuchunga munasaba. Siku za karibu ya Ramadhani utaki kuzungumza mambo ambayo kwamba hayakufungamana na Ramadhani, utazungumza sawa, lakini hukuchunga munasaba. Na sisi tuko milango ya Ramadhani, kuna mengi ambayo yamefungamana na Ramadhani, tunataka tuyajue, na uchache wa wakati hatutaweza kuzungumza yote yaliyofungamana na Ramadhani mpaka Ramadhani imalizike, na pengine mpaka Ramadhani itamalizika bado yako ambayo kwamba yataka kuzungumzwa yaliyofungamana na Ramadhani. Lakini kuna aulawia ya mwanzo mwanzo mwanzo, hili hili hili, ndivyo inavyotakikana. Sasa tutizame katika mazungumzo yetu, tutazungumza nini katika zingi zilizofungamana na Ramadhani, tena kwa uchungo, cha kwanza, cha pili, cha tatu. Sisi baada ya siku chache tutafunga insha Allah taala. Kufunga ni moja katika nguzo tano za Uislamu. Hunu Uislamu ni kama jengo hili, lina nguzo tano. Ikianguka moja tu, hata ukiliona lile jengo limesimama, huwa bado limepungua kusimama kwake. Nguzo za Uislamu sote tunafahamu ni tano, kwa hadithi maarufu ya Mtume na Jibril. Jibril alipomuuliza Mtume, akhbirni anil Islam, nipe habari ya Uislamu. Mtume akamwambia Jibril, al-Islam ni kushuhudia la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kuja shahada, wa iqamu salah, na kusimamisha swala, wa itau zaka, na kutoa zaka, wa saumu Ramadhan, Na somo kufunga Ramadhani, wa hajjul bait, na kukusudia Alkaaba kwenda kuhiji kwa mwenye uwezo. Nguzo tano, mojawapo ni saumu Ramadhani, ni kufunga Ramadhani. Tushaelewa kwamba Ramadhani ni moja katika nguzo za Kiislamu, na zote nguzo hizi tano zina wakati wake, zina na namna yake, zina na sharia zake, zina na nyakati zake. Tuko kwa ufupi, shahada, kule kukubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kuna namna zake. Lau ukafanyishwa kinguvu nguvu haifai, hautasihi Uislamu. Ukamsimamia mtu, wewe piga shahada au nitakuua, haikubaliki. Ni ukubali mwenyewe kwa khiari yako, kwa mapendeleo yako, umekinai, umetosheka. Wakati wake hakuna wakati, saa yoyote. Amekuja mtu hapa ataka kusilimu, huwezi kumwambia wakati wa kusilimu bado, hakuna wakati. Bal khatibu akiwa yuko juu ya mimbari akhutubu siku ya Ijumaa, na akaja mtu ataka kusilimu, usimwambie ngoja khatibu amalize tuswali, baada ya swala utasilimu, haifai. Yapasa ule khatibu ashuke juu ya mimbari amsilimishe, na akifanya mchezo ule mtu akighairi kenda zake, majukumu umetukua wewe uliomcheleweshea kumtia katika Uislamu. Haifai kabisa. Hiyo ndio shahada. Na itakuwa katika shahada yako ni kukubali kwamba Mola ni mmoja na Mtume Muhammad ni mtume wake. Kule kukubali Mtume Muhammad ni mtume wake, maana yake umewakubali na mitume wa nyuma wote mpaka mwisho. Na kuna watu wapatiliza nafasi za kuwasilimisha watu kwa njia mbaya sana. Twende nikakupeleke kwa mwalimu. Hakuna kumpeleka kwa mwalimu, wewe mwenyewe mpigishe shahada pale pale, wala kuna kilemba. Huko kwetu kuna mambo sijui huku. Haya sasa, kilemba cha mwalimu utampa kuku, toa kuku, bali wewe mpe yeye kuku, si wewe mtoze kuku. Shahada. Iqami salat, kusimamisha sala. Si kusimamisha tu swala na wakati. Ukiswali saa 3 za asubuhi ya dhuhuri haisihi, bado wakati wake na yenye kufuatia. Waitai zakati, na kutoa zaka. Sio wewe una pesa utoe zaka tu, la. Waweza kuwa una pesa na zaka bado hazijakupasa. Zaka ni pesa maalumu, zikikaa kwako muda maalumu hazikutumika, lazima utatoa zaka kwa sheria zake zilizowekwa. Na kufunga Ramadhani haifungwi tu mpaka mwezi wake uonekane kwa sheria zake na kwa hukumu zake. Na kuhiji, alhaji ashhuru ma'lumat, hija ni miezi maalum. Na kwa kuwa sisi tumekabiliwa na mwezi wa Ramadhani, yatupasa tufahamu yanayofungamana Na mwezi wa Ramadhani. Katika hayo kuna ya lazima, kuna na ambayo si lazima. Tutaje yasiyokuwa lazima, kama kupongeza. Si lazima kupongeza ule mwezi, lakini Mtume alikiupongeza akiwaambia masahaba zake, tushakabiliwa na mwezi mtukufu, mwezi mwema, mwezi faradhi moja ni kama 70, sunna ni kama faradhi. Mwenye kumfuturisha mtu kamfungua kinywa utapata thawabu zake zote bila wewe kupunguziwa. Mambo haya alikiyafanya Mtume. Haya yaambiwa ni mapendekezo, si lazima, lakini ni mapendekezo. Yapendekeza sisi Waislamu katika mambo yetu karibu na Ramadhani, tusisahau kuitaja Ramadhani, fadhila zake, ubora wake, na ahkami zake zinazofaa. Huo ni sampuli ya kupongeza, lakini si lazima. Hatutapata dhambi tukitotaja fadhila za Ramadhani kabla ya Ramadhani. Kisa ibada ya Ramadhani yaingia kwa kuonekana mwezi wa 29 Shaabani. Ukitoonekana 29 Shaabani, siku ya pili huwa ni mwezi 30. Siku ile uonekane usionekane, mwezi umekwisha. Uonekane usionekane. Lakini mwezi yawezekana kuonekana mwezi 29. Ukitoonekana mwezi 29, tutatimiza Shabani siku 30. Siku ile 30 haina hili wala hili. Tushamaliza siku 30, kesho ni Ramadhani. Sasa namna ya kuona, anayeuona nani? Unaonekana vipi? Mahala gani? Wakati gani? Sampuli gani? Anayefaa kuona nani? Hizo zitu zote zisharakibishwa na sharia yetu tukufu ya Kiislamu. Si yoyote ambaye atatuambia mimi nimeuona mwezi. Hapana. Mtoto mdogo hawezi kukubaliwa kuonekana mwezi. Wakaja watoto wadogo wa 1000, sisi tumeuona, haikubaliki. Wenye kuona ni watu waliokuwa mukallaf, watu wa sharia, watu wazima waliobalighi au waliokuwa ni mumayiz. Wakisema sisi tumeuona na utakubaliwa, lakini waseme tu, wamwambie nani? Sio wazunguke tuambie sisi tumeuona, haiwezekani. Watakwenda kwa hakimu, kadhi alikuwa ahukumu mambo ya Waislamu, wamwambie sisi tumeuona. Hata kama ni mtu mmoja mwezi wa kuingia, tuseme sisi tumekabiliwa na mwezi Shabani unaomalizika, basi mtu mmoja tu akauona mwezi yeye tu, hata tutangazia sisi haina maana, Atakwenda kwa hakimu. Waislamu wana hakimu wao, kadhi, chief kadhi, mfano wao, aende amwambie mimi nimeuona mwezi. Na hakimu anayo haki ya kumuuliza umeuona vipi? Sio nimeuona mwezi. Ukiwa wewe umeweza kuazimia wenda kupeka ripoti kwa hakimu kwamba umeuona mwezi, basi jitayarishe na masuala. Umeuona vipi? Hii ni mbingu, katikati huku ni kaskazi, huku ni kusi. Aweza kukwambia huu mwezi umeuona upande wa kaskazi au upande wa kusi. Sifahamu, nenda zako, hakuna mwezi. Si mchezo, si mchezo, ni dini hii. Kitu hakikuthubutu mbele ya kadhi, atasema hakuna mwezi. Ujue utapambana na masuala. Umekaa vipi? Umepindukia wapi? Si mchezo, ni dini hii. Kuna mwezi waitwa mwezi wa kaskazi, kuna na mwezi waitwa mwezi wa kusi. Lazima ujizatiti, ujifunge kwamba mimi nenda kutoa habari kwa kadhi ili apasishe kwa kesho ni Ramadhani, nitaulizwa. Sio mimi nimeuona tu. Hilo la kwanza. Waweza kwenda kwa kadhi ukamwambia mimi nimeuona mwezi, akakuuliza saa ngapi umeuona? Saa ngapi umeuona ule mwezi? Saa moja. Saa moja. Kadhi alokamilika kuwa ni kadhi ni lazima awe amesoma elimu ya falaki, ya kujua kila siku mwezi wazama saa ngapi. Waweza kumwambia nimeuona saa moja, akakwambia muongo, huu mwezi siku ya leo saa 12:30 shazama, hauonekani. Vipi uliona saa moja wewe? Kwenda, hakuna mwezi. Nenda, hakuna mwezi. Si mchezo, ni dini. Najiziwia kula mimi bure. Sasa mimi nimeuona mwezi. Kadhi atakapokuona kwamba wewe una shaka, anayo haki kadhi kuwaita wasafishaji, hebu nisafishieni huyu mtu. Anayo haki. Wale watasema huyu mtu twamjua sisi, hana mchezo, twamjua ni mtu wa dini, twamjua mtu wa swali, twamjua si mtu hivi hivi. Atakubali kuona kwako. Haya mambo si rahisi. Tusikae tu mwezi umeonekana, kesho fungeni. Kwa nini tufunga kesho? Vipi umeonekana vipi? Nani katoa habari ya tufunge? Sasa kadhi atakapokumuona ule mtu ni sawasawa barabara, na akakubali na akatoa amri, sisi tutafunga kumfuata yule kadhi. Na kama kadhi amefanya majongo yake, Ameupokea ndivyo sivyo, ni yeye na Mungu wake. Sasa dhambi atatukua yeye, sisi tutafunga, sababu kadhi imethubutu kwake na ametuthibitishia, na kukiwa kuna kosa ni juu ya kadhi. Hivi ndio sharia. Bwana, mwezi umeonekana Saudia, na mashehe watuambia mwezi ukionekana mahala pamoja ulimwengu mzima wafunge. Sisi ni wanadamu au ni wanyama? Jawabu, wanadamu. Tuna akili hatuna akili? Tuna akili. Naam, wako walosema hilo kwa wakati huo, lakini leo halina namna ya kukubalika, halina namna ya kukubalika. Sisi tumepata habari mwezi umeonekana Saudia kwa mfano. Kabla Saudia pia tukapata habari umeonekana Iraki. Sasa tufuate Saudia, tufuate Iraki? Nyinyi mmetuambia wanavyuoni wamesema ukionekana mahala pamoja, hawakutaja mji. Saudia umeonekana, Omani haujaonekana. Tufuate Omani kuwa haujaonekana au tufuate Saudia kuwa umeonekana? Shatudanganisha hapo sasa, shatuharibu. Kule Omani, kwani si Omani? Na sisi tumeambiwa ukionekana popote tufuate. Sasa wale hawajaona, hawa wameona, tuwafuate wapi? Kuna wakati asubuhi sisi twafunga, kuna wakati kwao bado ni mwezi 29 au ni 28 yamkinika dunia, siku mbili. Sasa wale watafuata walioona na kwao ni 28. Hiyo Ramadhani haijaingia kwao hata kwa 29. Watafunga vipi? Hizi huwa hizi zapatikana. Sasa tutafuata vipi? Na huko kuna kufuatwa, hawajaelewana wenye kufuata. Mara ngapi sisi ambiwa Saudia umeonekana, Omani hawajaona. Sasa wale wakiwa hawakuwafuata wale, na sisi hatuna haki tunaenda hatutofuata, tutatizama kwetu wenyewe. Ulama wametuambia kila watu wana kinachoitwa matlai yao, mahala pa kuona kwao mwezi. Sisi huku East Africa, Kenya, Tanzania, Uganda, hatuna tatizo. Mwezi ukionekana popote katika nchi tatu hizi ni sawa, tuweza kufuata kulingana na matlai ya mbingu na maonyesho ya mwezi. Ukionekana Tanzania, basi na Kenya ni kwamba uko, hata kama hatukuuona. Waliouona Tanzania ikithubutu kikweli kweli, mufti, chief kadhi anaohusika akatangaza mwezi umethubutu kwangu hapa Tanzania, pia ni Dar es Salaam, ni Tanga, ni wapi ni wapi ni wapi, sisi tuweza kufuata Kenya, sababu Kenya, Tanzania, Uganda, hizi zote ni eneo moja la kufaa kufuata. Ikizidi hapo huwa hatulazimiki sisi.
Sasa sisi kama tuko Kenya, vipi tutafuata Tanzania? Tutafuata kutegemea neno la mufti, sababu yeye ndiye mzee, ndiye mwenye kupasisha, ndiye mwenye kututhubutishia ule mwezi. Hatutafunga sisi ukionekana Tanzania kwamba watu wa Tanzania wameona, haikubaliki, haikubaliki. Kila kitu kina wenyewe. Kuna hukumu ni za hakimu, hata ukaziweza wewe hufai. Na hili ni ulimwengu mzima, unakataza ulimwengu mzima mtu kuchukua sharia kwa mkono wake. Kuna hakimu hata zisizokuwa za Kiislamu. Na sisi hata kama twaweza. Chukua mfano, mwivi akiiba ufanywa nini kwa sheria ya Kiislamu? Katwa mkono. Mimi na wewe na wewe na wewe tumemwona mwivi kaiba hasa wazi, ndio tunaruhusa jamaa, mshikeni wewe, mleteni hapa, lete kisu tumkate mkono. Huwezi, huwezi. Mwaweza kumshika mkampeka kwa hakimu, huyu tumemshika kaiba, lakini Qur'ani imetuambia bwana, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahum, mwivi wa kiume mwivi wa kike akiiba mkate mkono. Haya jamaa, mkateni mkono. Huwezi, si kazi yako. Basi na mwezi umeonekana, kesho tufungeni, si kazi yako. Ila ikiwa mwezi umeonekana kwa tawaturi, mwezi ukionekana kwa tawaturi, hapa Dar es Salaam umeonekana na watu hata hawana idadi, basi haina haja kadhi. Umeonekana na umma, na Tanga pia umeonekana, sijui na Moshi tumeona huku na huku na huku, kwa namna haiwezekani kwamba tumepangana. Haiwezi kuwa tumepangana, ndio tawaturi. Na hapa kutimiza faida nitaeleza ni nini tawaturi katika sharia. Kuna kitu katika sharia chaitwa tawaturi. Tawaturi, tumekaa hapa sisi, wakaja watu kutoka sehemu fulani ya karibu hapa, kama wapi, Tageti, Sawa, wakatuambia Tageti kwa kuonyesha mvua, tutasema hii ni yaitwa nusu kwa nusu, au kwa lugha yetu 50-50. Ni kweli. Wakaja watu tukatuambia hapo Tageti kuonyesha mvua, tutasema ni nusu kwa nusu. Yaweza kuwa ni kweli, yaweza kuwa si kweli. Lakini Tageti inyesha mvua na tukatoka tukatizama kule, tukaona mawingu, giza, tutasema karibu 75% ni kweli. Ama zikangea gari kutoka Tageti na wenye magari wameroa, mivua imewapiga, tutasema ni 100%. Hauna namna kukanusha. Sasa akija mtu mmoja tu kutupa habari ya mwezi, hiyo ni nusu kwa nusu, yaweza kuwa ni mkweli, yaweza kuwa si mkweli. Atakwenda kwa kadhi sasa, apambane na kadhi amuulize. Sasa wamekuwa watu hata hawana idadi, haimkiniki kwamba hawa wamepangana. Tutaita ile ni tawaturi, ni habari haimkiniki kuwa ni uongo. Hata tukipiga simu Zanzibar, kwetu tushauona, umeuona watu hapa hapa mjini tumeuona.
Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaid lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu lhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora, na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.